Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kuweza kuwa na jumuiya hii ambayo ni mpya. Ni mara ya pili tuko pamoja, na majina ni yale yale, Steve Mbugua Thoithi au Steve wa Yesu. Niliwaambia nampenda Yesu wale ambao mlikuwa last time, pengine wachache hawakuwepo. Kweli nampenda, natamani muishie, mtumikie mpaka nirudi kwake mbinguni. Mimi naamini tunamtafuta Mungu kwa sababu kubwa, kwa ajili ya kubarikiwa. You know, it is not for free. Tunamtafuta Mungu kwa sababu tunatafuta baraka zake. Na mara nyingi naamini baraka zake tunazikosa wakati tumekosa kufuata njia zake. Kwa maana ukiambiwa hii njia ndio kuna matunda, alafu wewe uende njia nyingine, utaexpectije kupata yale matunda? It's impossible. So kila wakati tunapokutana, tunakutana kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu. Na hata leo tutazungumzia kuhusu baraka za Mwenyezi Mungu. Na hasa nataka kuzungumzia eneo moja ambayo watu huona kama ni ndogo, lakini si ndogo. Ina umuhimu mkubwa sana. Mojawapo ya zile amri 10 za Mungu. Mara nyingi wanauliza watu amri za Mungu ni gani ambaye ni ndogo kuliko zingine? Hakuna ndogo. Ndio maana leo nasema ukivunja moja umevunja zote. Hasa leo nataka kuzia kipengele ambacho wale ambao ni wazee kwa umri wakikisikia wanafurahi sana, sababu wana assume si yao, lakini leo ningetaka ujue ni ya kila mmoja wetu. Amri ya nne ya Mungu inasema nini?
Waheshimu baba na mama ili.
Heshimu baba na mama upate miaka mingi. Yaani Mungu anasema uishi zaidi, uongezewe muda na baraka. Upate baraka na miaka mingi, upate heri na miaka mingi. Ndicho nataka kuzungumzia siku ya leo. Na nilivyosema, watu wengi wa umri wakisikia hili wanasema basi hii ni ya watoto wetu. Hakuna mtu hapa ambaye hana mama hana baba. Kila mmoja wetu ana mzazi. Na hata kama alipumzika ulikuwa naye. Na hata kama hukumpata humjui, ulizaliwa na baba na mama. Hakuna aliyepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bikira Maria peke yake. So kila mmoja wetu ana baba, ana mama. Na amri hii inasema heshimu baba na mama upate heri, upate baraka na miaka mingi duniani. Sijui nini kingine tutatafuta kama sio miaka mingi yenye baraka. What else could be would be looking for? Tunatafuta miaka mingi yenye baraka. Mtu akisikia utakufa kesho, unasikia umekatiziwa. So you want a longer life. But not only longer, you want a longer life that is full of blessing. Hii ndio amri ya pekee kwa amri zote 10 za Mungu ambaye directly inabeba baraka. Na iko kwenye Exodus chapter 20 verse 12. Exodus kutoka 20 mstari wa 12 tunapata amri hii.
Taomba ndugu Mokiri atangazie, tusikie Mungu anasema nini.
Anasema, waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi-Mungu Mungu wako.
Waheshimu baba yako na mama yako. Sasa hii heshima ambayo Mungu ametoa na anasema it is not conditional. Waheshimu kwa sababu ni wazuri, waheshimu kwa sababu wako utajiri, waheshimu kwa sababu ya hakusema hiyo. Mungu amesema heshimu baba na mama. Huwa naambia watu hata kama ni mchawi mheshimu. Unajua siku hizi dunia leo imebadilika. Nashangaa si hapa Kenya, hata Zambia nimekuwa juzi, mother in law wote siku hizi wanaitangwa wachawi. Si kama mother in law wako ni wachawi. Sababu watu wanaenda kwa manabii wa uongo, wanadanganywa anayekuroga nani? Mother in law. Anayekuroga nani? Mother in law. Sasa kila mtu siku hizi, hasa wanawake, wanabandika mother in law zao wachawi. Which is absurd. It's actually sad. It is absurd. Yaani kuita mama ya mume wako mchawi na hauogopi na unatembea mitaani ukiambia watu wote wananiroga, jamani, wacha niseme tu, nitumie neno hili, ni upumbavu. Kwa sababu tumesahau ya kwamba mtoto wa nyoka ni nini?
Mm.
Mtoto wa mchawi ni nini?
Mchawi.
Kwa hivyo mume wako anakuwa nani?
Mchawi.
Mchawi. Na nyinyi wawili mmeona amekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo pia wewe ni mchawi. Watoto wenu ni wachawi. Nyumba ya wachawi.
Wachawi.
Sasa pale itakuwa ni kujilaani ama ni kujibariki? Pale itakuwa ni kupata baraka na miaka mingi duniani au ni kupoteza baraka? So ninaomba kabisa huo mtazamo wa kutoheshimu wazazi wetu, kutafuta vijisababu, na sio wanawake tu, hata wanaume. Nakuta pengine mama ya mke wako upatie heshima ambayo inafaa, yeye ni mzazi wako, anafaa kuheshimiwa kama mama yako na baba yako, ni wazazi wetu, kwa maana wawili wamekuwa kitu kimoja. So jamani, hilo jambo la kuita wazazi wetu wachawi, yani kwetu sisi ikome, si kitu. Hata kama kweli yeye ni mchawi, ni mchawi kweli, kama Mungu wako ni mkubwa, si umuombee abadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amesema heshimu baba na mama. Kuna tofauti ya kuheshimu. Kuheshimu haijamaanisha blindly you follow everything about your parent tells you. It doesn't mean that. Haijamaanisha mama yako akwambie uingie kwa shimo na uingie kwa maana Mungu amesema heshimu. Haijamaanisha baba yako akuondoe kwa Mungu na umheshimu utii kwa sababu amesema heshimu. Unaweza ambiwa kitu na baba yako, baba, kwa heshima kuu hilo sitafanya kwa maana linapingana na baba mkubwa. Kuna baba wa mbinguni, kuna baba wa mababa. Tunachokubaliwa na Mungu peke yake, kataa na wazazi wetu, ni wakati mzazi anakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Pale unasema la. Unayesema, daddy, I'm not going to do that, mommy, but still do it with honor. Kama unataka hizi baraka nyingi na heri ambazo zimetajwa kwenye neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara nyingi sana baba yangu mzazi ameniambia nifanye kitu, hasa nipeana mfano mmoja. Siku moja nyumbani baba yetu akatuambia, si tuko wengi kwenye familia yetu, tuko vijana 10 wa kiume na msichana mmoja, baba mmoja mama mmoja, timu ya mpira 11 children, na ule dem ndio waga goalkeeper wetu. God is good. Sasa baba siku moja katika akatuambia, wanangu, naomba vijana wangu tupange mtoe ile mbuzi ya wazee. Na mbuzi ya wazee haina shida. Najua kuna wazee hapo wametoa mbuzi. Haina shida mbuzi. Mbuzi ukichinja nitakula. Lakini wakati huo baba akatuambia tuwe mbuzi ya wazee. Ndugu zangu wale wadogo wakakimbia, sasa baba tuko tayari, inatolea kwa aje tuwe lini? But me and my big brother tukauliza baba, hiyo mbuzi inatolewa namna gani? The problem is not the goat. Lakini ukiona kitu chochote kina masharti, lazima ujiulize, masharti yanatoka kwa nani? Nani alisema? Na haya masharti je, yanaendana na Ukristo ama yanapingana na Ukristo? Sasa baba nikamuuliza, hii mbuzi na ndugu yangu mkubwa inatolewaje? Baba akasema haina shida, mnapelekwa tu kwenye mafundisho kama wazee, mnafundishwa, mnachinja pamoja, mnakula pamoja. Nikamwambia safi. Pamoja baba, nao mafundisho mazuri ambayo anapokea huko, nikija nikusanye wazee kadhaa vijana niwafundishe, iko shida? Akaniambia we, unaweza hata vunjika mguu ama ufe. Sasa nikuulize mzee mwenzangu, kijana mwenzangu, mambo liye hapa, kwa nini mafundisho afanye ufe? Kwa sababu kuna maagano, kuna yale maagano yamewekwa, na hayo maagano ni covenant, na covenant yote ambaye inafanya eti ukishare hiyo covenant unakufa, hiyo ni kama zile maumau walikuwa wanakula ile muuma, wanakula wa maagano.
Sasa nikamwambia baba, kwa sababu ya hiyo sitatoa hiyo mbuzi. Baba akasema, kwa nini mwanangu? Nikamwambia baba, turudi kwenye Biblia. Tulipoenda kwenye Biblia tukasoma kuhusu damu na maagano ya damu. Damu ni uhai na Mungu alimaliza maagano yote ya damu. Baba aliinua mikono mwisho akasema, wanangu, hiyo mbuzi msitoe. So ikawa nafasi ya kuhubiria baba. So si kwamba nilikataa kutii baba kwa kuto kumheshimu, bali kwa sababu baba wa mbinguni, constitution ya mbinguni imekataana na hali fulani, unapata nafasi ya kuweza kuhubiri, lakini you refuse with honor, ambao mmeingia. Tunazungumzia leo kuhusu amri ya nne ya Mungu. Heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Ndio tunazungumzia leo. Na kila mmoja wetu tumesema ako na baba, ako na mama. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajajua, unapokosa kuheshimu baba yako na mama yako, unapofanya kinyume, kama Mungu amesema heshimu ubarikiwe, usipoheshimu inakuwa nini?
Laana.
God is good.
All the time.
Usipoheshimu inakuwa nini?
Laana.
Hebu soma Kumbukumbu, Deuteronomy 27:16. Deuteronomy 27:16. Hiyo ndio kitu watu hawajaweka kwenye akili, kwa maana hata wakati unamdharau mama yako haujajijazia unaweza kulaanika. Wakati unadharau mother in law yako haujajijazia unajilaani. Tunaona kama ni kawaida, is my choice, is my right. You have every right, but you have no right to dishonor your parent. Hata kama ni mwenda wazimu, hata kama ni mchawi, hautafanya uchawi, lakini mheshimu kwa sababu ni mama yako. Alikuzaa, alikuleta duniani, yeye ni Mungu wako wa pili. Biblia inasema anastahili heshima zote kama mzazi. Hebu tangaza Mukiri.
Alaaniwe mtu yeyote anayemdharau baba yake au mama yake, na watu wote wataitika amina.
Alaaniwe mtu yoyote anayedharau baba yake au mama yake, alaaniwe. It is the word of God na imeshatamkwa. Whether mama yako au baba yako atatamka laana, hata asipotamka laana, the moment umemkosea heshima baba yako mama yako, tayari umelaaniwa. Biblia ikitamka ni amina. So you can imagine, sijui ukiangalia dunia leo, wewe angalia vijana wetu siku hizi jinsi wanaheshimu baba zao na mama zao. Uniambie ni vijana wangapi duniani sasa wanabeba laana? Ndio maana wamesoma sana, watu wana madigrii, hakuna kazi, watu wanateseka kwa sababu zile laana zinaanza kutafuna, zinaanza kutukula kwa kuto kujua neno la Mungu. Tunakuja kanisani kuchota baraka, unakuja mpaka unampokea Yesu, na kule nyumbani mama yako umemdharau, umelaaniwa watu wanaopokea hiyo sakramenti. So ndugu zangu, dada, njia pekee ya kubarikiwa ni kuanza kufuata neno la Mungu. Anachosema Mungu tukitii, ndio njia ambayo atakayobarikiwa. Hakuna njia ya there is no shortcut with God. Hakuna. Siku moja nakumbuka kuna dada moja alikuja kwenye mafundisho, nilikuwa nafundisha Nairobi. Baadaye akawa amenunua kile kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow. Aliposoma, alipomaliza akapelekea baba yake mzazi. Yule mzee akasoma, baada ya kusoma akauliza mtoto wake, can I talk to this gentleman? Naweza kuzungumza na huyu jamaa mwenye anaandika kitabu. Akaambiwa, baba, hiyo namba amesign hapo ni namba yake. Huyo mzee akanipigia akiwa mbali kilomita nyingi tu. Aliponipigia simu nikachukua, akaanza kuniambia shida zake. Nikasikiliza, anauliza, bwana Steve, mimi nauliza ni nani aliniroga? Nauliza kwa nini? Mimi shida, mke wangu shida, watoto shida, hakuna mtoto aliye na kazi ya maana, wanateseka. Wengine wameakuwa tabia crazy crazy. Yule mzee alikuwa analia kwa ndani. Sikujua ni mzee kwa simu, sababu kwenye simu hutajua kwenye sauti. Mimi nilifikiri pengine mtu wa rika yangu ama slightly older, but I didn't know it's actually the age of my father. Akawa analia kwenye simu, anauliza Steve, mimi nilimkosea Mungu nini? Mimi nateseka, watoto wangu wanateseka, familia inateseka, sielewi nini nilifanyia Mungu. Sasa nikaanza kufanya counseling kwenye simu, kilomita karibu 600 kutoka hapa. Tunaongea na mzee. Baadaye nikamuuliza, pamoja na yale ambaye nilimshauri, nikamuuliza, naomba nikuulize, uhusiano wako na baba yako uko namna gani? Yule mzee akanyamaza. Aliponyamaza nikajua hapa kuna maneno. Nikamuuliza mara ya pili, uhusiano wako na baba yako uko namna gani?
Akatulia hapo akasema hawako. Kamuuliza wako wapi? Wamekufa. Kaambia mzee pole. Baada ya pole nikamuuliza, wakati walikuwa hai uhusiano wako nao ulikuwaje? Yule mzee akanyamaza tena. Nikamuuliza, una Biblia? Ndiyo. Kaambia chukua Biblia. Akachukua Biblia, nikamwambia soma hiyo. Aliposoma hiyo, alaaniwe anayedharau mama yake au baba yake, alianza kulia kwa siku. Kwa sababu mawazo yake yalianza kurudi, mama yake baba yake walipokuwa hai aliwatreat namna gani? Unaweza sema leo baba yako hayupo, ukafikiri umejiondoa. Hamna. Kila mmoja wetu hapa kuna mzazi. Na nikaanza kusema hata kama humjui baba alikuzaa akakuacha, umekuwa ukimlaani ama unasema Mungu mbariki mahali alipo, msamehe kwa kitendo alichofanya, ama unamlaani. Ukimlaani umekosa kuheshimu baba yako. Hata kama yeye ni chizi aliyekuzaa akakuacha, mpe heshima yake. We have no right to dishonor our parents. Yule stepmother aliyekulea pamoja na alikutesa, je, unamheshimu ama unamtukana tu, unamlaani kila wakati? Yule mzee alipoanza kulia, nikawacha, unajua wazee waliangi ile ya wala ile ndogo ndogo tu. Akalialia hizo, baadaye akatulia. Kamuuliza mzee, kwani kuna nini? Akaanza kunipa story. Aliponipa story niliguswa ndani ya moyo wangu. Akanieleza wakati baba yake alikuwa hai, wakati ni kijana mdogo, alikuwa na kazi nzuri kubwa kwa serikali, alikuwa na mshahara mnono, aliona maisha kwa kufaulu is obvious. Akaanza kuonesha baba yake madharau. Baba yake uko shago, yeye anaishi vizuri town. Kama wewe unaishi vizuri, mama yako baba yako anasononeka nyumbani, jua ni laana unapata hapa Mombasa. Unaweza kosa kuziona leo, lakini ukalia baadaye, ama watoto wako au wajukuu wako wakalia kwa ajili ya matendo unayofanya leo. Hauwezi ishi vizuri mzazi wako analia. Hiyo si heshima, hiyo ni kumdharau aliyekuzaa, aliyekuleta duniani, aliyekuumba pamoja na Mungu lazima aheshimiwe. Watu wengi wanakaa mjini, asaidii baba na mama, lakini asiye kidogo baba amekufa mama amekufa. Wewe ndio wa kwanza, jeneza ni yangu, suti nitanunua. Atakula suti akiwa amekufa. Jamani, tuheshimu baba zetu mama zetu wakiwa hai. Kumbuka yeye ni Mungu wa pili. Hauwezi heshimu baba wa mbinguni kama uheshimu baba unayemuona. Hauwezi, haiwezekani. Itakuwa ni kujidanganya. Hiyo itakuwa ni lip service na hakuna baraka pale. Hakuna baraka pale. Inaanza na yule ambaye unamuona, yule ambaye mko naye, hata kama ni mbaya kiasi gani. Wewe jifikirie, jiulize, mimi kwa Mungu ni mzuri kiasi gani? Kama na ubaya kwa Mungu, ili nisamehewe, nami hawa duniani niwasamehe, ndio nipate baraka. Yule mzee akanieleza hata wakati alifunga ndoa kanisani, tena Katoliki, alipofunga ndoa kanisani hakuambia baba yake na mama yake. Yaani walikuwa nasikia na majirani. Majirani apita asubuhi akienda kwenye misa takatifu, wanaambia jamani, hatuendi wapi? Si ndoa ya mtoto wenu. Yaani imagine unaambiwa na majirani, wote utajisikiaje kama ni wewe? Hata usipotamka laana, Biblia tayari imetamka laana. Wakafunga ndoa bila baraka za wazazi, na akajiona amefika, anapokea sakramenti, mwili wa Kristo, amina, malaana yamejaa. Baba yake akiwa mgonjwa kwenye kitanda hapo, hakumshughulikia. Siku moja baba yake anaelekea kufa, alitamka neno akamwambia, siku moja utajua nilikuwa baba yako. Hiyo ndio aliyosema tu, na hata kama hangeasema tayari laana kibao. Na mzee baadaye akafa, mama baadaye akafa. Yule jamaa amefanya kazi ya serikali miaka mingi, ameretire. Baada ya kuretire ameenda ushago, watoto wanasoma, wameanza kupata kazi, wengine wamekosa kazi, maisha yameanza kubadilika, hela zimeisha. By the time I was talking to him, hata chakula hawezi jinunulia. Yaani mateso, mtu ambaye alikuwa mkubwa serikalini amesota, hajiwezi, magonjwa amemkaba, sio diabetes, sio arthritis, yaani amekabwa na mama amemfuata, pressure iko juu, kwa ajili ya kutoheshimu baba na mama, kwa ajili ya kuvunja amri ya Mungu. Tunaona ni kawaida tu, vijana wa leo kudharau baba yako mama yako kitu rahisi, na una move on ukiamini ya kwamba I can do by myself, I don't need them. Let me tell you, you need your parents. You need them.
Sababu anayebariki ni aliye juu, na aliye juu anaangalia umekosea baba yako mama yako heshima, anangojea tu. Hata ibilisi mwenyewe anasubiri muda wa kukuchapa kiboko. So ndugu zangu, leo tutafute kuheshimu baba na mama. Huyu mzee baadaye tuliongea, akaniuliza sasa, Steve, sasa tayari yote nimepitia, inamaanisha la kwangu limekwisha? Kaambia la hasha, haijakwisha. Hakuna Yesu anakuacha, hakuna wakati Mungu anakuacha bila njia ya kutoka katika hali yote ile, hali yote ile ambayo tunapitia, Mungu tayari huwa ana njia ya kutoka. Akaambia sasa wamekufa, nifanyeje? Kaambia njia moja, unaweza toa misa ya upatanisho. Baba yako mama yako walizikwa mwili, lakini nafsi zinaishi. Unaweza toa ibada ya misa, na baadaye alitoa misa. Kaambia pili, unaweza andika barua kwa baba yako na mama yako kupitia kwa Yesu, nafsi zao zinaishi. Kilichozikwa ni mwili. Ile siku nitakufa, mtazika mwili wa Steve, hamtazika Steve. Asa yule mzee aliandika barua kupitia kwa Yesu, akaandikia baba na mama, akaomba msamaha, akaambia na kama pia alikosea pia samehe roho zao, wafungue mahali walipo. Akaandika barua akawasamehe, akaomba msamaha. Baada ya kumaliza barua akanipigia, akaambia sasa nimeandika nifanye nini? Tukaomba kwa simu. Baada ya kuomba kwa simu nikamwambia hiyo barua nenda ukaichome na uichome prayerfully. Amini ya kwamba unapochoma, kama vile wana Israeli zamani wakati walikuwa wanatoa sadaka kuteketezwa, wakiuteketeza yule mbuzi au ng'ombe, ule moshi ukienda juu, walikuwa naamini sala zao zimeenda juu, baraka zinashuka chini. Ule mzee akafanya hivyo, akasali, akachoma ile barua, kwa maana haifai isomwe na mtu, inasomwa na aliye juu na ameshasoma tayari. Umemwaga moyo wako, unapoiandika tayari unasali, you are doing it prayerfully. Baada ya hapo, amini usiamini, baadaye nimeenda semina maeneo ya kwao, ule mzee akaja kwenye ile semina ya siku 3, akaanza kupata physical healing, zile arthritis akaanza kutembea vizuri kiasi. Baadaye Mungu amembariki hiyo familia, leo iko tofauti mno, ingawaje shida hazijakwisha zote, but to a large extent Mungu ameanza kuwabariki. Kuna mpaka padri kwenye ile familia leo. Miaka michache iliyopita amekuja holiday, yeye na mke wake ameletwa holiday na watoto wao Mombasa. Yaani mambo yamebadilika kwa ajili ya kuanza kuheshimu nafsi, roho ya baba yake na mama yake. Mungu anasema basi, umeshika akili ndiyo. Ibilisi akaenda kumshtaki, anaambiwa huyu amebadilika. Alikuwa zamani hawaheshimu, sasa anawaheshimu. Naomba iwe hivyo kwako na kwangu leo. Kama ulikuwa heshimu mzazi wako, wacha shetani akose mashtaka kuanzia leo. Kwa kuanza kuheshimu mama yako, baba yako, kwa kuanza kuheshimu mother in law, nenda mkapatane. Wewe nyenyekea, jifanye mpumbavu, nenda piga magoti, mwambie mama, baba nibariki. Kama nimewahi kosea, sema injelo. Kama nimewahi kosea mama, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe, na naomba unibariki. Ukienda kwenye Agano la Kale utapata wale wa Agano la Kale walijua pesa na ng'ombe na mbuzi pekee sio baraka. Wakati Yakobo anapigana na Mungu, anasema sitoki hapo usiponibariki, alikuwa tajiri mkubwa, lakini alijua kuna tofauti ya mali na baraka. Leo hii tumechanganya. Ukiwa na pesa unaona umebarikiwa. Tajiri mpumbavu yuko wapi? Motoni. Lazaro maskini yuko wapi? Mbinguni. Ukiambiwa uchague tajiri mpumbavu na Lazaro, utachagua nani? Lazaro, eh? Lazaro hajabarikiwa. Baraka sio pesa. Pesa ni nzuri, lakini pesa ni chanzo cha uovu mwingi duniani. Sasa tujiangalie tuko wapi leo, tufanye uamuzi ili tuishi maisha ya kubarikiwa. Tunakuja kanisani ili tubarikiwe. Hatutabarikiwa kama tutaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Alaaniwe mtu yote anayedharau baba yake na mama yake. Hawa ni matamshi ya Mungu. Ibilisi anangojea tu uwadharau akimbie. Neno linatuambia ni mshtaki wetu usiku na mchana, yuko pale anatushtaki. Anaenda anasema, Mungu umesema Ana akidharau mama yake na baba yake amelaaniwa. Mungu anasema la, because he's not a liar. Atasema ndio. You know, the devil, anytime the devil speaks the truth, he speaks to condemn you and me. Wakati wote shetani anaongea ukweli, yeye huongea ukweli kutuhukumu. Hawezi ongea ukweli kama hakuhukumu, never. He is the father of all lies. Akiongea ukweli, anaongea akitafuta kukamata. Akienda kwa Mungu kushtaki usiku na mchana, Tunavyoambiwa kwenye Revelation chapter 12 verse 10 and 11, haendi na uongo, kwa maana haezi danganya Mungu. Akienda kule kushtaki, anaendaga na ukweli wa Biblia. Anamchallenge Mungu. Je, Mungu ulisema anayedharau baba yake na mama yake amelaaniwa? Mungu atasema la, never. Asa mbona fulani amedharau baba yake na mama yake? Mungu ananyamaza kidogo. Naomba hizi ruhusa hizi laana nimpelekee. God cannot do anything because he's not a liar. Ibilisi anatoka mbinguni anakuja na kitu kinaitwa legal rights. Legal rights. Tunaenda kuanza semina ya Jumapili ya kuhusu uchumi na uponyaji wa familia. Eneo moja ambalo linaiba uchumi wetu, baraka zetu, ni kudharau mama na baba. Tazungumzia zaidi kule tukiendelea nayo semina. Uchumi wetu unaibiwa, baraka zetu. Ibilisi anaenda anarudi na legal right ya kuleta laana, sio baraka. Kinyume cha baraka ni laana. Huo mlango ukifunguliwa, Ibilisi anakuwa na liwe kubwa sana ya kukutesa, kutesa mke wako, mume wako, watoto, wajukuu, kutesa mali yako, maisha yako yanakuwa ni machungu. Mungu hakutuumba tuteseke. Mungu alituumba tubarikiwe, alituumba tutawale pamoja naye. Tena Mungu alituumba tuwe matajiri, hakutuumba tuwe maskini. Angalia Adamu na Hawa, yaani walikuwa ni matajiri, wanatawala kila kitu isipokuwa mti mmoja tu. Angalia Abrahamu, tajiri. Angalia Daudi, tajiri. Angalia Suleimani, Musa. Yaani watumishi wa Mungu hawakuumbwa wawe maskini. Umaskini unatokana na kufungulia shetani milango, anaingia anaanza kuiba baraka zetu, na moja ya milango ni huu. Alaaniwe. Badala uwe mtoto wa Mungu, badala mwili wako uwe ni hekalu la Mungu, Ibilisi anakuja na kaa ndani kwa ajili ya kudharau mama yako na baba yako, na tunateseka. Sasa leo tuombe Mungu asaidie tuondokee laana hii. Na unajua the moment umefungua mlango wa laana, kwa mfano umefungua ule mlango, umelala kwako, umeacha mlango open, mwizi akija, wewe ndio unampangiaga ile punishment za kupatia. Si can do anything. Anaweza amua kuiba TV peke yake, anaweza amua kuiba wallet peke yake, anaweza amua kuvunja vunja madirisha, anaweza amua kuwapiga, anaweza amua kuwaua, anaamua wote. Akishaingia ako na liwe ya kufanya anavyotaka. Naye Ibilisi unapomfungulia mlango mmoja, akishaingia kwako ako na liwe ya kuleta mateso aina nyingi sana. Hebu soma Deuteronomy 28. Naomba usikilize, nataka kumaliza na hii. Naomba usikilize vizuri, ndio ujue kufungulia shetani mlango yale tunayejiletea. Yanaposomwa, naomba ujiulize kama haya si mambo ambayo kwenye familia zetu. Ndio ujue ya kwamba mateso unayopitia si kwamba Mungu anatamani teseke. Wenyewe tumefungulia shetani milango, na mlango mmoja ni kutoheshimu baba na mama, kutoheshimu wazee wetu, kutoheshimu baba wa mbinguni. Yeye ni baba mkubwa, kuto kumheshimu yeye. Kama kutokuheshimu baba wa duniani analeta madhara yote, je, kutokuheshimu baba wa mbinguni anayetuumba, anayetulinda, anayetupa pumzi? Unapokosa kumheshimu, umefungua mlango. Unapokosa kuheshimu baba na mama, akiingia ndani, huu mlango ulio wazi, the devil has so much leeway. Tangaza kuanzia mstari wa 15.
Lakini kama hamtaitii sauti ya Mwenyezi-Mungu Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti niliyowaamuru leo, basi mtapatwa na laana hizi zote.
Huyu ni Mungu anayetamka, sio shetani. Mungu ndiye anasema mtapata laana hizo mkivunja amri ambazo amewapatia. Mmojawapo, heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Kinyume chake, kosa kuheshimu, umelaaniwa. Endelea kuita mother-in-law mchawi, umelaaniwa sana uchawi wako huo. Tena wewe ndio mchawi kuliko yeye, sababu wewe ni mchawi wa mdomo. God is good. Badala umseme muombee, muombee. You be good, be the best daughter-in-law, be the best son-in-law that you can. Sababu yeye ni mbaya, si wewe mzuri. Two wrongs never make a right. Unapoenda ukimsema na mchafulia jina, hausaidii familia, unaivunja from within. Sasa Mungu amesema kama atafuata njia zake, commandments zake, pamoja na moja hizo commandments, heshima baba na mama, hizi laana zote zitatufuata. Sikiliza, nini zitatufuata? Endelea.
Mtapata laana katika miji yenu na mashamba yenu.
Mtapata laana Mombasa, Nairobi na Ushago. Wewe ukiangalia Kenya sana, uangalie tao zetu na mashambani, unaona baraka nyingi au laana nyingi? Hajijibu hiyo. Zile shida ziko kwenye familia sasa hivi. Yaani watoto wanachinja wazazi, ndugu, dada, tunauana kama kwa ajili ya hela. Hiyo baraka ambayo Mungu amesema heshimu baba na upate baraka, leo hii tunawachinja. Hiyo ndio kwa heshimu. Tapata laana kwenye miji na mashamba. Shetani anaenda anasema Mungu ulisema hawa wakivunja amri wamelaaniwa mashambani na mijini. Mungu anasema ndiyo. Sasa anaomba ruhusa, anakuja na hizo laana. Unapanda ndege unaenda Amerika na hepa Kenya, unafika Amerika zinafuata huko huko laana. Endelea.
Vikapu vyenu vya nafaka vitalaaniwa na vyombo vyenu vya kukandia mkate.
Vikapu vyenyu vya nafaka vitalaaniwa na vyombo vyenyu vya kukandia mkate. Imagine unabeba sadaka, matoleo, mnapeleka kwa Mungu, zimelaaniwa. Mama nyumbani unapika chapo, chapo, chapo. Hiyo nini ya kukandia chapo imelaaniwa. Hizo chapo zimelaaniwa. Mkila watoto wanakula laana. So you can imagine how bad it is. Kufungua mlango tunapata mateso makubwa. You can imagine, inamaanisha mpaka sufuria, mpaka vikombe zimelaaniwa. Ndio maana ni muhimu kuombea kila chakula. Sababu gani? Haujui hata kwa hoteli ambayo unakula zile vyombo zao zimelaaniwa ama hazijalaaniwa. God is good. Na wewe unaingiaga tu unaanza tu kukula. Ndio maana unaposali unajiombea, ndio kama kuna laana, kama kuna uchafu, kama kuna chochote ambacho kifai, Mungu anakitakasa kwa damu yako, kwa maana wewe umeamua kuwa mbarikiwa wala si mlaaniwa. Usiwahi kula chakula bila kuombea, hata maji. Huwa naenda chemist nanunua dawa, napewa maji na sali. Mtu chemist ananiangalia anashangaa. Huyu Mkatoliki haogopi. Wakatoliki wengi wanaogopa ishara ya msalaba, wanafanyiana chini ya meza huko. Yaani unaonea imani yako aibu. Hiyo ni kuto kukomaa kiimani, mtoto wa kiroho huwa hata kwa hoteli, yani kwa kwenye chemist nikipata maji na dawa, kama nilikuwa na meza, naomba hapo. Sababu hii maji, hii chupa imelaniwa, imebarikiwa. Aliyetengeneza alikuwa na nia gani? Je, anatii amri za Mungu ama hatii? Kama hatii, hata vyombo vyake vya kukandia mkate, chupa zake zimefanya nini? Zimelaaniwa. Sahani zake zimefanya nini? Zimelaaniwa. Ile jirani yako, wewe unaombaga ama unamezaga tu? God is good. For me, hata ulipe peremende, peremende hivi, I'll pray. I'll say a prayer. Kwa sababu gani? Aliyetengeneza hii peremende si anko yangu. Na hata kama ni anko yangu, si kama anatia amri za Mungu. Si kama mikono yake imelaaniwa. So don't take anything for granted. Don't. Unajua watu wanaona kama vitu vidogo vidogo havina maana kuombea. Mtoto mmoja hapa Chuda wakati mmoja kalipewa peremende na Muislamu, alikuwa anapatia watoto peremende every Thursday. Alikuwa anakataa kila wakati. Hiyo siku kalipokea peremende kakula, akakaa kaa kameruka kichwa. Peremende. Kwenda nyumbani kanakataa homework. House kanaambia wewe fanya homework. Kanamwangalia akaambia wewe kwanza ni chakula changu wewe. House anataka kukimbia. Akaita mama yake, mama yake akaja, we wacha mchezo. Kwanza wewe unakaa chakula kitamu mama. Nitaita baba yako. Baba huyo kwanza ni ile chakula kikubwa. They had to call us. Walimleta hapa tulimwombea hapa ndio mtoto akafunguliwa. Baada ya kupona tukamuuliza kweli imekuwaje? Akasema nilipewa switi. Don't take anything for granted. Hasa dunia leo imeoza. Dunia leo imekuwa mbaya. Usichukue anything for granted. Let's be prayerful people everything we do. Mahali popote unapewa chakula omba. Hata kama ni kwa simu, omba. Omba, pray. Hata kama ni kwa paroko, pray. Usitake it for granted. No. Anasema vyombo vyenu vya kukandia mkate vimelaaniwa. Sasa sijui hapa tukianza kuhesabu sufuria ngapi zimelaaniwa, sijui. Endelea.
Watoto wenu watalaaniwa na mazao yenu ya nchi.
Imagine watoto wamelaaniwa kwa ajili ya matendo yao. Watoto wako wanasomea Mumias.
Wewe uko Mombasa, matendo yako hapa, watoto Mumias wanalaaniwa. Na hapa tunasema hawa watoto tunawapenda sana. We are doing everything for them. But our actions, by not obeying God, by leaving the door open, when the devil comes in, he can bring curses to you in the cities, kule mashambani, anaweza leta laana kwa vyombo zenye unakandia mikate, anaweza kuta watoto wako Mumias akawapelekea hizo laana kule nje. Ushafungua mlango, ako na liwe, endelea.
Mifugo yenu italaaniwa isiongezeke.
Mifugo yenu italaaniwa. Inamaanisha nini? Unafuga kuku anakufa, unaweka ng'ombe anakufa, uchumi umeharibika. Badala ya baraka sasa ni laana, badala ya kuongezeka unadidimia, uchumi unaenda vibaya kwa ajili ya kutokumtii Mungu. Ibilisi akishaingia anaharibu, kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Anakuja anaharibu mazingira, anaharibu kila kitu, anakuja kuletea mateso mengi, biashara zinaharibika, kila kitu kina kwa ajili ya kufungua mlango. Akishaingia anaweza amua kuataka uchumi wako. He gets leeway. Yote hii kwa kutotii Mungu. Hasa leo tunaangalia kwa kuvunja amri ya kutoheshimu baba na mama. Endelea.
Mtalaaniwa mnapoingia na mnapotoka.
Unatoka asubuhi unaenda job, umelaaniwa. Ukirudi jiani, baba mlaaniwa, mama mlaaniwa, anaingia nyumbani. Endelea.
Mwenyezi Mungu atawaleteeni maafa, vurugu na kukata tamaa katika shughuli zenu zote,
Vurugu, maafa, kukata tamaa. Familia ngapi zimekata tamaa? Watu wangapi wana vurugu? Ndoa ngapi zina vurugu? Unajua vurugu zile tafikiria tu ni maisha ya siku hizi. The devil is at work. Tumefungua milango, anakuja na akoroga, mnaanza kuungana kwenye ndoa. Zingine ni inspiration ya adui shetani. Kwa maana Mungu alishatamka, shetani anapata legal right, anashuka naye, analeta vurugu, maafa. Kuna watu wanazika kila mwaka, kila mwaka mnazika, mlango ulifunguliwa tena. Kuna mahali shetani na time, mwezi fulani ndio anaua kwa hiyo familia. Kuna anti yangu moja, watoto wake walikuwa nakufa after every 4 years, mmoja anaenda. Every 4 years mwingine anaenda. Every 4 years. Ukiangalia ile pattern unaona hii si maafa ya kawaida. Kuna watu ni every year. Kuna watu ni mwezi fulani. Kenya kuna wakati kwa naamini mwezi wa 8 lazima watu prominent waende. Si kama mnasubiri next month. Kuna hiyo, na unajua ukiamini hata Mungu anasema na iwe kama mlivyoamini. God is good. So we need to pray against it, sio kuamini. Unavunja hiyo pattern kwa jina la unavunja hiyo laana na unarudi kuheshimu baba na mama na kufuata amri zingine. Hiyo milango imefunga. Shetani anakuja kujaribu kuingia, anakuta milango imefungwa kwa damu ya Yesu. Malizia.
mpaka mmeangamia upesi kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Atawaleteni maradhi mabaya mpaka wote mwangamie kabisa katika nchi ambayo mnaenda kuimiliki.
Shetani anaweza leta maradhi. Mungu ameshatamka. Anaweza enda akaomba ruhusa akasema Mungu alisema wasipotii naweza peleka maradhi. Mungu yeye la ende alisema corona pa. Endelea.
Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa kifua kikuu,
Kuna watu wako na TB za laana
homa,
mpaka homa. Kuna watu homa ishagi mpaka amekaa sehemu nyeti,
majipu, joto kali, ukame.
baridi kali. Patia hapo, patia hapo mkiwa.
Amen.
God is good. Sasa ndugu zangu, ninachojaribu kusema leo ni kwamba nimeangalia basic amri ya 4 ya Mungu. Sasa wewe ndio tafakari zile zingine. Kwa YouTube nimekuwa nikifundisha kila wiki, kuna amri moja moja nilikuwa nikifundisha. Aenda utafakari kwa undani, sio kusoma tu amri ya kwanza, usiabudu Mungu mwingine umesonga. Kuabudu Mungu mwingine nini? You need to dig deep. Uende sio katikisi ile ya maswali na majibu, a. Uanze kutafakari kuabudu Mungu ni nini? Hayo maeneo yote. Heshimu siku ya Bwana ni nini? Heshimu baba na mama ni nini? Ni kuita mama mchawi. Sasa wewe jitafakari, jirudi. Leo unajua Mungu uzuri wake ni Mungu wa huruma na rehema. Mungu anaangalia umesikia, what action are you going to take?
That's the concern of God. Mungu hana haja na historia yako, hana haja na jana ulidharau mother-in-law. Mungu anataka kuona from now what are you going to do. Hiyo ndio interest ya Mungu. Mungu akiangalia historia hakuna atakayesimama hapa. Lakini watu wanakuwa na mwanzo mpya. Neno la Mungu linakuja kutubadilisha ili tuwe na mwanzo mpya. Sasa Mungu anataka ujirudi ndani ya moyo wako leo. Uombe mama yako, baba yako msamaha kutoka hapa. Mother-in-law, father-in-law msamaha, brother-in-law msamaha kutoka hapa. Kuna dada alikuwa na juzi juzi, yaani alinichekesha. Yeye mother-in-law amekosana mpaka kiasi kwamba anasema, yaani nilicheka. Ana justify, anasema mimi vile niona mimi niona hata akipiga simu sikwangi. Imagine simu ya mother-in-law inalia hachukui. Mimi simuoneshi madharau, mimi lakini sitaki tukosane, ndio maana we simu yako ilie ilie ilie, hiyo si madharau. Naomba simama. Don't justify sin. Hata ukijustify sin haitawacha kuwa sin. Hata uchukue sin uibatize Yesu kuwa Kristo, dhambi itabaki dhambi. Mungu amesema heshimu baba na mama. Hajasema wakati ni wazuri. Mama na baba waheshimiwe kila wakati, hata kama ni uchawi. Mheshimu lakini usifanye uchawi. Muombee aache uchawi, hiyo ni heshima. Lakini kumsema kila mahali, hiyo ni madharau, sio heshima. Naomba tufunge macho. Wewe mwenyewe tafakari. Wewe mwenyewe unajijua. Unajua ni wapi umekosa kuheshimu mama yako na baba yako. Hata kama mama alikufa na baba, wakati walikuwa hai uheshimu. Kama hukuheshimu, omba msamaha kwa nafsi zao, omba msamaha kwa roho zao. Na kama baba yako mama yako alikosea, na wewe msamehe, tamka msamaha. Hata kama alikuzaa akakuacha baba akaacha mama yako, umelelewa na shida, huyo baba aliyekuacha biological, mtamkie msamaha mahali alipo, ambia Mungu amsamehe, na kama yuko hai Mungu amponye, ambadilishe. Huyo mama wa kambo, step mother aliyekulea akakutesa, pamoja na alikutesa ni mama yako, msamehe na umwombee mema. Kumbuka unapozungumza kuhusu heshima baba na mama, mtu yote ambaye ni mzee kukuliko ni kama mzazi wako. Kama ulikosea wazee heshima kwa njia yote ile, omba msamaha. Kama umekuwa kutukana viongozi, ni kama wazazi wetu, viongozi wa kanisa, wa nchi. Hata kama anakosea, hata kubaliana na makosa yao, lakini hatutawadharau. Unapomdharau, Mungu anasema uongozi wote unatoka kwa Mungu. Ukisoma Romans chapter 13 anasema every leadership comes from God, hata ile ambayo ni mbaya, Mungu ameruhusu na sababu. Asa omba msamaha ndani ya moyo wako na uwasamehe wa viongozi, samehe wazee, samehe wa mama, samehe baba yako, mama yako, samehe mtu yote ambaye ulimdharau, wasamehe wote ndani ya moyo, na kama walikosea wasamehe, na wale uliowakosea omba msamaha, omba msamaha ndani ya moyo wako. Mungu ni wa huruma na rehema nyingi. Hii laana ambayo inatuandama kwa kutoheshimu baba na mama, unapoomba msamaha, unapowasamehe, inavunjika kwa jina la Yesu, haina mamlaka kushikilia tena. Na kila laana iliyoingia kwa ajili ya kutoheshimu baba na mama, tunavunja kwa jina la Yesu na ng'oa na mizizi yake yote, tunafunga chini ya msalaba wa Yesu. Naita damu ya Yesu takase kila mmoja wetu akili na nafsi. Damu ya Yesu osha, vunja vunja, takasa, ondoa kila uovu, ondoa kila pepo lililoingia kwa ajili ya mlango tuliyefungua, kila pepo, kila jini, kila nguvu ya giza ambayo iliingia kunyemelea nyemelea, na amuru kwa ajili ya Yesu vyote vitoke kwa mdomo bila fujo yoyote na viende chini ya msalaba wa Yesu. Damu ya Yesu ituoshe, itakase. Roho Mtakatifu njoo utawale, njoo tuangazie, njoo tuongoze, njoo tufundishe amri za Mungu, na sio kujua tu mbali kuzitii na kuzifuata. Hasa siku ya leo tupe neema ya kuheshimu baba na mama, wazee wote kuwaheshimu kwa ajili ya uzee wao. Mungu tupe hiyo neema, achilie neema ndani mwetu. Na mahali tulikosa kuheshimu baba, futa kabisa, futa kabisa hizo deni, futa kabisa hayo maandiko hizo zilizoandikwa kwamba tulikosa kuheshimu. Futa ile rekodi kabisa Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Andika upya majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mungu tupe neema ya kwenda kwa wazazi wetu kuomba msamaha, kwenda kupatana nao walio hai, kupatana nao waliokufa, toe ibada za misa za kupatanishwa, ili Mwenyezi tuwe wabarikiwa hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni.
Kristo Mfalme, njoo na neema zako, njoo na ukuu wako, njoo na uwepo wako, tupiganie, tuangazie, tuongoze. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Ebeneza. Mama yetu Bikira Maria, tuombee. Wewe uliheshimu mwanao naye akakuheshimu hata wakati wa harusi ya Kana, ingawaje muda wake huko umefika, mwanao alitii kwa ajili wewe ni mzazi wake, akatenda muujiza wa kwanza. Tupe neema ya kutii wazazi wetu, tuombee sana kwa mwanao Yesu Kristo. Tulinde, tupiganie na tuponye magonjwa yote yaliyoingia kwa ajili ya kutokutii wazazi wetu. Tuponye, ponye uchumi wetu mahali uliharibika, uponye Kristo Bwana. Wale ambao wanapata kazi kwa ajili ya hii laana, Mungu fungua milango, kawaponye, kawalinde, kawapiganie, tufanikishe, tufanye washindi hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika mbili. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambaye kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye uokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.